Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kwa siku ya kesho tunaenda kushuhudia mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo wa mzunguko wa 15, yani ni mchezo ambao unatamatisha mzunguko mzima wa kwanza kabisa na kwenda ungwe nyingine kabisa, na mchezo ambao utawakutanisha Yanga Sports Club dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao unachezeka Morogoro Tuliani katika uwanja wa Manungu. Yes, ni mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kabisa, Yanga wakivaa Mtibwa Sugar. Mtibwa wakiwa wenyeji wa mchezo huo wanakuambia kwamba katika uwanja wa Manungu hatoki mtu. Je, maneno hayo yatatimia? Basi moja kwa moja ngoja nikujuze kile alichokisema msemaji wa timu ya Mtibwa Sugar. Msemaji wa timu ya Mtibwa Sugar Tobias Kifaru amejinasibu na kutamba kwamba wao wanachokitaka, wanataka point, hawahitaji kiingilio wala nini. Yani wao mapato ya uwanjani, ile gate collection hawana shida nayo, wao wanachokitaka ni matokeo. So ndo maana na mchezo wameamua uchezee pale pale Manungu, na walipewa ofa za kuchagua viwanja vingine vya kucheza lakini wamezikataa. Wao wanachokitaka mchezo uchezwe Manungu na wapate point 3. Habari kamili iko hivi: kiingilio ni 10,000 hata wakija mashabiki wa 4. Ni kauli kutoka kwa Tobias Kifaru wa Mtibwa Sugar. Afisa habari wa kikosi cha Mtibwa Sugar Tobias Kifaru Ligalambwike akizungumza na Nasib Mkomwa ametamba kupata matokeo mbele ya Yanga, kwamba ametamba kupata matokeo katika mchezo wao wa kesho dhidi ya Yanga Sports Club na kusisitiza kuwa klabu yao haitegemei mapato ya mlangoni, gate collection, kujiendesha. Tumepata mialiko ya viwanja vingi tupeleke mchezo huko, lakini sisi hatuendeshi timu kwa mapato ya mlangoni. Tuna bajeti ya miaka 40 ya kuendesha timu. Tumeweka kiingilio ni 10,000, hata wakija mashabiki wanne sisi hao hao. Tobias Kifaru. So anakuambia kwamba kesho wanakwenda kuyapata matokeo na kiingilio wameweka 10,000 tu. So anakwambia hata wakija mashabiki wanne wao mapato ya uwanjani yale ya gate collection haiwasumbui wala haiwapi shida yoyote. Kikubwa ni wao kupata point, na kesho wanasema wanaushinda mchezo huo kati ya wao na Yanga. Na ukiangalia kwa watani wa jadi wamekutana na Simba msimu huu wakatoa draw ya bila kufungana, na sasa kesho wanaenda kukutana na Yanga. Unahisi ni kweli adhima yao itaweza kutimia kupata ushindi dhidi ya Yanga? Ni kipi ambacho unaona ni sawa sio sawa? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.